بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, tumefika katika kitabu hiki asema wa annahu ta'ala ba'atha. Waona hapo? Wa annahu ta'ala ba'atha. Lete kufungulia. Asema mwenye kitabu, Mungu amrehemu na tunufaishe na elimu yake, wa annahu ta'ala ba'atha sayyidana Muhammadan abdahu wa rasulahu ila jami'il khalqi. Asema na pia lazima sisi tuamini. Hapa bado tunazungumzia vitu ambavyo sisi tunafaa kuamini. Asema lazima pia tuamini kuwa yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka ba'atha sayyidana Muhammadan, alimtuma ha? Alimpa ujumbe bwana wetu Muhammad ambaye abdahu wa rasuluhu wa rasulahu, ambaye ni nani? Ni mja wake ha? Na ni mjumbe wake. Yani yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na pia wakati huo ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Naam. Asema ila jamii khalqi, lazima tuamini kuwa yeye ametumilizwa kwa watu wote. Na kwenye Qur'ani imekuja asema Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa ni huruma, ni rehma kwa watu wote, kwa walimwengu wote. Asema shekhe, ila jamii lihidayatihim, lihidayatihim, kwa ajili ya kuongoka kwao. Yani bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameletwa ili atufanye nini sisi? Atuongoze. Kwa hiyo lazima ili tuliamini. Na hapa jambo muhimu lazima tu notice, lazima tujue aliposema kwa Muislamu akiamini kuwa bwana Mtume ametumilizwa kwa ajili ya kuongoka kwetu, maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa Muislamu hana muongozi, hana kiongozi isipokuwa nani? Isipokuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lau mfano tutapewa bwana Mtume ni kiongozi, ametuambia fanyeni hivi, kisha akaja mtu mwingine akatuambia fanyeni vingine. Kama wewe unaamini kuwa Mtume ndo kiongozi wako, unafaa kufanya nini? Fuata yeye. Manake hakuna kuongoka isipokuwa kupitia yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hili ni muhimu sisi kama waumini tuliamini na tulifanyie kazi, sio kusema tu kwa ulimi. Wengi wetu tunaweza kuwa tunasema bwana Mtume ndio kiongozi wetu, bwana Mtume ndio, lakini ukiangalia vitendo vyetu havifanani naye kabisa. Vitendo vyetu havifanani naye, ni jambo la kusikitisha. Asema kisha shekhe, walitakmili maashihim wa maadihim, na kuwa yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si ametumilizwa kwa ajili ya kuongoka kwetu, pia ni kwa ajili ya kukamilisha maisha yetu ya hapa duniani na kukamilisha maisha yetu ya akhera, marejewa yetu. Ile maadihim ni marejewa yetu. Sasa maash ni maisha yetu ya hapa duniani na ile maad ni marejewa yetu, yani huko akhera. Sasa lazima mu'min wewe, lazima mu'min mimi, lazima tuamini kuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila alichotufunza, kama ni cha kidunia, kama ni cha kiakhera, basi ujue amekuja kukamilisha hayo. Na amekuja bwana Mtume akatuambia kwenye hadithi asema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, kwa hakika mimi si lengine isipokuwa nimetumilizwa kutimiza, kukamilisha tabia nzuri, tabia zile nzuri nzuri zile bwana Mtume ametumwa kukamilisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa pia tupata funzo lile lile tulilopata kule. Unaona kazi ya bwana Mtume, lengo la bwana Mtume ni sisi vipi tutaishi maisha ya kamili, tutaishi maisha ya ukamilifu, tutaishi maisha hapa duniani ya raha. Ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa kutufundisha namna ambavyo tutapata kufaulu kesho akhera. Basi utapata muumini mwenye akili, muumini mwenye akili timamu, kila wakati atakuwa anafanya nini? Anang'ang'ana awe anamfuata bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema mwenye kitabu, Wa ayyadahu bilmu'jizati adh-dhahira, wa ayyadahu bilmu'jizati adh-dhahira. Na Mwenyezi Mungu akamsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamsaidia kwa vitu gani? Kwa miujiza. Bwana Mtume alikuwa na miujiza, miujiza mingi sana. Alikuwa na miujiza mingi sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na miujiza, na Mwenyezi Mungu asema, yani mwenye kitabu asemaje? Bwana Mwenyezi Mungu alimpa miujiza yaliyodhihiri. Na miongoni mwa miujiza ambayo yalidhihiri ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna wakati wamekwenda vitani wakakosa maji, kama maji yamebaki kidogo sana. Wakaja kumwambia, ya Rasulullah, maji hatuna sisi, tutakutawadha, tutaka kunywa, hatuna maji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, haya, yale maji kidogo mlionayo fanya nini? Kusanyeni, kusanyeni kwenye ndoo moja mulete. Wakampelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yale maji. Bwana Mtume akatia mkono pale, masahaba wasema vidole vyake vikatoa maji. Ikawa watu wanatawadha kutoka yale maji ambayo yanatoka. Wanatawadha, wakatawadha, wakatawadha, wengine wanakunywa. Baadhi ya riwaya, baadhi ya masahaba wanasema zaidi ya watu 3000 walitawadha na wengine wakanywa yale maji na hayakuisha. Mpaka waliposhiba wote, Bwana Mtume akaacha. Mpaka wote walipotosheka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika miujiza, na muujiza huu umeshuhudiwa na masahaba wengi sana. Miongoni mwa miujiza ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumzisha gogo. Na hapa subhanallah, jambo ni katika miujiza yani ya kushangaza na kufurahisha, kutupa utasema ya kutupa matarajiwa kwa Bwana Mtume, ya kutupa hope sisi kama Waislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akianza kuhutubu pale Madina, alikuwa anasimama karibu na gogo. Nafikiri hadithi hii nishawahi kuitaja hapa, sina uhakika. Lakini alikuwa anasimama karibu na gogo. Gogo la mti yani limekatwa. Kwa akisimama pale akiegemea hivi. Sasa baadhi ya wale maanswari, mwanamke wa Kianswari, mama wa Kianswari akamfuata Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, waonaje sisi tukujengee mimbar? Waonaje tukujengee mimbar, yani sehemu utapanda kidogo. Ushapata mimbar nyingine ni kama mbao, wapanda, yule mwenye kutoa khutba anapanda, sio? Sasa mwanamke akasema, ya Rasulullah, mbona sisi tusikujengee mimbar ili uweze kusikika zaidi? Maana ukiwa umeinuka kidogo sauti inaenda mbali, sio? Bwana Mtume akasema, ikiwa waweza fanya. Yule mwanamke akamwagiza mtoto wake. Mtoto wake manake alikuwa ni carpenter, alikuwa ni seremala. Akamwambia mtoto wake, bwana manake mama alimwambia mimi nitamwamrisha mtoto wangu. Bwana Mtume akamwambia sawa. Akaenda akamwamrisha mtoto wake, mtoto wake akatengeza ile mimbar. Baada ya muda ile mimbar ikaletwa. Sasa mimbar ikawekwa kando kidogo. Hata maulama watuambia si masafa marefu. Ile sehemu ambayo mimbar imewekwa na ile sehemu ambayo kulikuwa na lile gogo si masafa marefu. Lakini ikawa Bwana Mtume hasimami tena sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasimami karibu na lile gogo tena, haweki tena mkono wake pale. Ikawa sasa anapanda kwenye nini? Kwenye mimbar. Kipanda Bwana Mtume anazungumza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akapanda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuhutubu kwenye mimbar. Baada ya muda lile gogo lilisikika lalia. Maswahaba wameketi msikitini wanasikiza khutba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khutba ya Ijumaa. Wanasikia mtu analia. Wao maswahaba wanasikia mtu analia, wajue nini? Wote wakashangaa, kuna nini? Analia kama mtoto mdogo. Katika hadithi imekuja analia yani kama mtoto mdogo anavyolia. Anatoa sauti ya kulia. Subhanallah. Wale maswahaba wakashangaa kuna nini, wakaanza kutafutana. Ndio wakaja waka realize kuwa ile sauti inatoka wapi? Kwenye gogo. Subhanallah. Angalia. Akashuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye gogo, kwenye mimbar. Angalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anashuka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya gogo jamani. Ile ni kitu yani sisi tusema inanimate. Hakina roho. Ni kitu ambacho hakina roho, lakini Bwana Mtume ameshuka sallallahu alaihi wa sallam. Angalia rehema yake. Akashuka akaenda, masahaba wasema akakumbatia legogo na kama ambaye kawa anazungumza kama ambaye anabembeleza mtoto. Shapata mzazi akibembeleza mtoto? Kama ambaye anambembeleza mpaka kile gogo katulia. Kisha Bwana Mtume akawaambia maswahaba, mwajua Hiki kigogo inkuwaje? Yani kigogo mimi nimeshuka, mwajua kwa nini chalia? Chalia kwa sababu mimi nimekifariki, mimi nimekwenda sehemu kando kidogo, kigogo chalia. Mpokezi wa hadithi asema masahaba wote pale msikitini wanalia, kila sahaba ameinamisha kichwa, machozi yanamtoka kuona ile yani kuwa gogo lenyewe lamlilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume asema lile gogo nikaliuliza mimi, yani nikalituliza, nikamwambia takupa khiari, imma ubaki hivyo hivyo, baada ya muda utafanya nini? Utakufa, lakini wewe utakuwa mti wa waumini peponi. Ama mimi nitaacha ile inaitwaje mimbar, nitakuwa nasimama hapa, nitakuwa kila siku nasimama hapa hapa, yani nitarudi niwe nasimama kando yako, lakini nikishakufa mimi khalas, wewe utaketi, baada ya muda utafanya nini? Utakauka, utakufa. Waonaje? Gogo lina akili kutuliko sisi wanadamu. Bwana Mtume anasema gogo likachagua kuwa mti wa peponi wa waumini. Na utaona sisi wanadamu Waislamu sisi tumetaguliwa. Bwana wataka mbingu akhera ama wataka dunia? Tutachagua nini? Kwa mdomo utaona kila mtu ataka nini? Akhera, lakini kwa vitendo, kwa vitendo la. Na mtu akamwambia bwana, angalia pale kuna dili hiyo, dili kali sana bwana. Ukikosa kuja pale saa 7, angalia saa ngapi? Ukikosa kuja sehemu fulani saa 7, ujue ile dili haiko. Dili haiwezi kuingiana. Ukichelewa dakika 5 na saa 7 ndo wakati wa jamaa adhuhuri. Tuambiane ukweli, tutasema nini? Ah bwana, time ya adhuhuri nyingi. Ile jamaa iende na maji. Ah, manake sisi lengo letu dunia. Kwa hakika mambo ndo huo. Almuhim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii ni katika miujiza yake. Mpaka mmoja wa wale tabiina akiitwa Al-Hasan Al-Basri akisema, enyi wenye nyoyo, nyinyi ni watu mna nyoyo. Mti ule gogo la mti halina nini? Nyoyo. Inakuwaje kitu ambacho hakina moyo kinawashinda ama kinatushinda sisi wenye nyoyo? Lini umemlilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Lini umemsoma ukaona Bwana Mtume siku fulani amefanywa hivi, siku fulani amefanywa hivi, siku fulani amepitia shida, siku fulani amelala njaa, siku fulani, lakini ukamlilia lini? Kila mtu ajiulize jamani. Ni mambo yani lazima sisi kama waumini tujiulize kama kweli twampenda, kama kweli twamfuata. Manake sisi huwa tuna madai makubwa. Sisi kusema ukweli, wanadamu umuman huwa tuna madai makubwa. Kila mtu anadai kuwa yeye atakuwa kwa lugha yetu bampa tu bampa na kina Saidina Abubakar peponi. Wapi? Haya, kila mtu akiulizwa, waonaje shida za jamii? Wafikiri atajilaumu yeye? Lau tukaketishwa siku moja kuulizwa, bwana waonaje bwana problem za jamii, jamii yetu ya Kiislamu, shida iko wapi yani? Kama yule ni shekhe, atalaumu wale si wa shekhe. Utaona, watu wetu bwana hawana heshima kabisa na dini. Mtu sasa ambaye ni wa dini atasema watu jamii yetu haithamini dini bwana. Mashekhe wadharauliwa tu bwana. Madrasa zadharauliwa tu bwana. Yaani manake lawama haiko kwetu, iko kwa wengine. Haya, ikiwa tukija kwenye sisi sasa ambao watu wa kawaida, ukija kwetu ukituliza bwana shida iko wapi? Nasikia hawa wale mashekhe siku hizi hawafai bwana. Mashekhe siku hizi wapenda dunia tu, wapenda pesa tu. Sisi ambao ni watu wa kawaida utaona lawama si kwetu, lawama kwa ndio kawaida ya wanadamu. Ndio kawaida ya wanadamu. Yaani subhanallah, la jiulize, uko tayari kweli sisi tumefanya kama walivyofanya maswahaba? Kweli tumejitolea kama walivyojitolea maswahaba? Lini wewe umeketi ndugu yangu Muislamu ukamlilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Vipi, umesikia viswa vingapi? Umehudhuria khutba ngapi? Umehudhuria darasa ngapi? Muhadhara mingapi? Unasikia Bwana Mtume siku moja amepigwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja amefanya hivi, siku moja amefunga etwaje mawe tumboni kwa ajili ya njaa. Hatusikii chochote. Sisi uketi kama ambayo hakuna. Vipi hatuathiriki jamani? Falmuhim, hii ni katika miujiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na miujiza yake ni mingi. Kuna muujiza amemzungumzisha aitwaje ngamia. Muujiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja amekuja mbedui. Wajua wa bedui kwa sisi tunaweza kusema ni wale watu wa kutoka shambani shambani, yani sisi tunasema wa shamba wa shamba. Mara nyingi hao wa shamba wa shamba wanasemaje? Wana ujasiri fulani, wana courage fulani. Yani hawaoni haya kuuliza. Ushapata watu wa town town kidogo, yani anaona haya kuuliza hata kama kuna kitu lakini watu wa vijijini vijijini hawana haya. Mbona iko hivi? Mbona iko, watauliza. Basi pia wakati huo masahaba walikuwa wakiwapenda wale watu wanaotoka Vijijini vijijini, wakisema mara nyingine sisi tunaogopa kuuliza, lakini wao wanakuja wanauliza. Basi alikuja mmoja akamwambia, hapo alikuwa hajasilimu huyu mtu, akamwambia bwana Mtume, wewe sio dai wewe ni mtume, hebu ntaka uite ule mti uje hapa ushuhudie kuwa wewe ni mtume. Mti sasa, mti yani bwana Mtume kazi yake hiyo. Lakini subhanallah, bwana Mtume akamwambia yule mtu, nenda kwenye ule mti uambie kuwa Muhammad anakuita, mtume Mwenyezi Mungu Muhammad anakuita. Akaenda yule Mwarabu akaita ule mti ukatoka, ukaja mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukasujudu, mpaka yule Mwarabu akasilimu. Subhanallah, katika miujiza ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwa miujiza mikubwa ni Isra na Miraji, safari ya Isra na Miraji. Miongoni mwa miujiza mikubwa ni ile inaitwaje, mwezi kufanya nini, inshaqa al-qamar, mwezi kupasuka kati na kati. Na huu muujiza wa Isra na Miraji una mambo mingi, lakini jambo moja ambalo ilikuwa kama unaweza kusema ni kama foreshadowing, yani mmoja maana foreshadowing sio, yani kama kutabiri atakayotokea baadaye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilitokea aliporudi sasa kutoka safari ya Isra, aliulizwa na wale makafiri, wewe wadai umekwenda kule eh? Hebu tuonyeshe ama tueleze Baitul Maqdis iko vipi, ule msikiti Baitul Maqdis tueleze uko vipi. Manake wao walikuwa wanajua huyu Muhammad hajawahi kwenda, kwa hivyo hawezi kutuexplainia, hawezi kutusifia, hawezi kutudescribia ule msikiti uko vipi. Basi bwana Mtume akamwambia, mimi aslan sikwenda. Yani bwana Mtume katika hadithi anasema mimi sikwenda kuangalia. Wewe ukienda sehemu kuna manabii pale ama kuna mashehe wakubwa wakubwa, utashughulika msikiti uko vipi? Wewe umekwenda labda kama utasema ni meeting hiyo, umekwenda usikia leo bwana mashehe wakubwa wakubwa kutoka sehemu tofauti tofauti duniani wamekuja. Nafikiri ndugu yangu juzi umekuwa ijtimai. Wewe pale ijtimai umekwenda, umenotice ile kala kala za wewe umeona mashehe wale ndo wamekufanya nini? Wale ndo wamekuteka. Sasa bwana Mtume amekwenda kule, amekutana na mitume, atumuulize msikiti uko vipi? Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu asema bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, basi nililetewa ile Baitul Maqdis hapa kama naiona live. Ikawa mimi nasema hapa kuna milango miwili, kisha ile Baitul Maqdis inageuzwa. Sema upande huu ina madirisha 7, upande huu ina madirisha. Akaidescribe ile Baitul Maqdis vizuri kabisa. Ona hii hivi alivyozungumza ama haya maelezo, lau ingetajwa miaka 200, wacha miaka 200, miaka 100 tu ama 150 iliyopita, watu wangeamini. Bwana Mtume ameeleza hii 1400 years ago. Lakini dunia ya sasa hivi sasa, wewe ukitaka kuona Maka waona mauiona, waingia live, waingia YouTube live pa waona. Yaani tuko Kenya lakini Amerika tuiona live, Maka tuiona live kila siku, Madina ukitaka waiona live kila siku. Lakini zama hizo bwana Mtume ilikuwa inawezekana. Lakini angalia kwenye hadithi kama ambayo bwana Mtume anatuashiria litakuja jambo kama hili, subhanallah. Manake kama wazungu wanaweza kutuletea live stream, yani Mwenyezi Mungu hawezi kumletea mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam aone Baitul Maqdis live? La. Falmuhimu hii ni katika miujiza. Kisha muujiza wa mwisho na ndo mkubwa, ndo maana nimeuweka wa mwisho, na ni muujiza ambao mpaka leo tuko nao, ni Qur'ani. Ni muujiza wa Qur'ani. Na huu muujiza wa Qur'ani ni muujiza kwa Waarabu na wasokuwa Waarabu. Kwa Waarabu yule aliyosoma Kiarabu, alojua Kiarabu mpaka undani, si Waarabu ati mtu yazungumza lugha ya Kiarabu, la. Mwarabu yule alosoma Kiarabu, elimu ya Kiarabu kidogo ni pana na ni shida kuisoma, lakini yule alioisoma mpaka undani ndo anaona utamu wa Qur'ani. Sisi hapo si Waarabu sana, lakini miongoni mwa miujiza ya Qur'ani unaweza wewe kama Muislamu kujiuliza na kushangaa ni kuwa wana hii Qur'ani imehifadhiwa, na alhamdulillah leo tumehudhuriwa na mtu mmoja katika watu ambao wamehifadhi Qur'ani. Alhamdulillah, Mungu ambarikie ndugu yetu wenzetu huyu Hasano, amehifadhi Qur'ani huyu kijana. Lakini lau ukamuuliza maana ya zile aya anazijua? Amehifadhi kwa mswahafu ambao sisi tunao wa kawaida huu peji 600. Amehifadhi peji 600, hajui maana, na anaweza kukusomea kama anavyokusomea Imamu wa Makka, na yeye na Imamu wa Makka hawajawahi kukutana. Niambie ni kitabu gani kimehifadhiwa hivi? Na huyu ni mmoja, na huyu ni mmoja. Hapa madrasa wako zaidi ya 50 na kadhaa, mwajua ile madrasa pale zaidi ya 54 watoto ama 56 wamehifadhi pale madrasa Gorofani kuna madrasa ya tahfidhi, hapa Majlis kuna madrasa ya tahfidhi, Madina kuna tahfidhi, na ziko nyingi. Hapa Kenya tu waliohifadhi Qur'ani neno kwa neno, Wamepita 10,000 neno kwa neno. Maana hiyo ni tukisema, nikija hapa mimi nikisoma ile Qur'ani makosa kwenye swafu zaidi ya watu 10 katika kila msikiti, labda wanaweza kufanya nini? Kukosoa. Na mchezo wewe. Niambie ni kitabu gani kwa hivyo? Hii ni muujiza, hili ni jambo wewe kama Muslim hebu jiulize, mbona iwe hivyo? Mbona Qur'ani ndio imehifadhika hivyo? Subhanallah. Miujiza Qur'ani mingi, kuna mambo mingi Qur'ani imeashiria yatatokea. Lakini tutataja moja mawili ili tushangae. Hili jambo si mchezo bwana. Hili jambo la kushangaza sana. Ati kitabu kimehifadhiwa neno kwa neno. Mtu yuko hapa na mtu yuko China. Huyu akisoma Qur'ani na Mchina akisoma Qur'ani hutofautishi. Lakini wakizungumza lugha nyingine ama hata hicho Kiarabu wakizungumza utaona huyu bwana mbona accent yake kidogo tofauti. Lau akaja mtu kwa hapa hapa Kenya, kabila lingine, kabila ambalo hata maneno hawatamki sawa sawa, lakini amesoma Qur'ani kutoka udogoni, akasoma Qur'ani sawa sawa, utaona Qur'ani yake na huyu ambaye labda ni Mswahili Mswahili imefanana kabisa. Kwani? Lakini vitabu vyote vingine, mambo yote mengine wakisoma utaona kidogo ile accent yake ina kidogo iko. Ndio katika miujiza ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kimehudumikiwa, si kama vitabu vingine bwana. Alhamdulillah, tushukuruni Mungu. Fa naitwaje? Muujiza mkubwa ama miongoni mwa muujiza mkubwa ni hiyo Qur'ani. Na uzuri sasa wa Qur'ani, kwa nini tukasema hata ndo muujiza wa mwisho na ni mkubwa ama katika miujiza mikubwa zaidi, ni kuwa ni miujiza mpaka leo tuko nao. Wewe wasikie miujiza ya Saidina Musa. Saidina Musa bwana, bahari ilifanya nini? Ilikatika, iligawanywa. Muujiza uko tusikia tu. Bakora yake iligeuka ikawa nini? Nyoka. Muujiza uko tusikia tu. Ama hii miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tulioitaja, ya mti kuzungumza, ya maji kutoka mkono, zote hizi mtu anaweza kuja ambaye si Muislamu aseme hazikufanya nini? Hazikutokea. Lakini tunakupa muujiza wa Qur'ani, tuambie muujiza wa Qur'ani wapo? Tena uzuri wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametoa challenge. Challenge hii ni katika muujiza mwingine, challenge hiyo mpaka leo haijatokea. Tataja sehemu tatu, mambo matatu miujiza ya Qur'ani ambayo haiwezi kupingika kabisa, hiyo miujiza mitatu. Manake wengine hutaja miujiza mitatu, miujiza mingine ya Qur'ani kupitia scientific discoveries, sio? Lakini hiyo ina ishkali kidogo, hatutogusia. Muujiza mwingine ambao ni challenge tangu wakati wa Bwana Mtume, asema Mwenyezi Mungu, lau ingekuwa hii Qur'ani haitoki kwa Mwenyezi Mungu, ingekuwa inafanya nini? Lakana fihi ikhtilafan kathira, ingekuwa ile Qur'ani inagongana gongana, ina khilafu sana. Utapata kitabu kiandikwa, hususan kitabu kirefu, kitabu ambacho kinazungumzia history, sehemu fulani inazungumzia history, sehemu fulani inazungumzia history, sehemu kitabu Qur'ani imeshukishwa kwa miaka mingapi? 23. Wewe watarajia mtu, akili ya mwanadamu akizungumza kitu miaka 23 iliyopita, kisha akumbuke leo, yani 23 years ago amesema kitu, ati wafikiri for 23 years ago atakuwa very consistent katika mazungumzo yake? Lazima kuna wakati kutatokea migongano, lazima kuna wakati, kama ingekuwa imetoka kwa mwanadamu, lakini madamu imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu akwambia, lao ingekuwa kutoka kwa mtu mwingine, basi ingekuwa na khilafu. Sasa wewe ukitaka kuidebunk, ukitaka kuipinga ile Qur'ani, tuletee tu ikhtilafu moja uone kama kweli Qur'ani sio, tuletee khilafu. Sasa kutoka hiyo siku mpaka leo hujapata. Haya, challenge nyingine, yani katika muujiza upande wa challenge, Mwenyezi Mungu asema lau kweli hii imetungwa na mwanadamu, sawa? Ama baadhi ya watu utaona wasema ati oh, jini jini, sawa, tuseme imetungwa na nani? Na jini. Majini wengi ama si wengi? Wanadamu ni wengi ama si wengi? Leteni Qur'an kama hii. Maanake kama mwanadamu mmoja ameweza, wengine wanafaa kufanya nini? Wanafaa kuweza. Ama jamani, kutoka zama za Makoreshi mpaka leo hakuna aliyowahi kuleta. Hawa Wakristo wakitaka kupiga Uislamu ni kitu kimoja tu, ni aje mtu atunge kitabu kama Qur'an, bas atakuwa ashamaliza kila kitu ya akhi. Akitunga kitabu kama Qur'ani ashavunja kabisa hoja ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia, lau nyinyi mwadai hii ni yatoka kwa Muhammadi ama ni jini anayemfundisha Muhammad, basi leteni kama hiyo. Mbona mwende huku mwende huku? Utapata kile kitabu kina vitabu vingine vimefanana fanana kwa kitu, lakini Qur'ani iko kipekee yake. Subhanallah.
Jambo la tatu katika miujiza ya kushangaza ni hii Qur'an ilipoteremshwa. Labda mumesikia katika sera, kusoma ile history ya Bwana Mtume, sera yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Abu Lahab, alimwambia tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Hii iliteremshwa kumtukana nani? Kumtukana Abu Lahab. Ndio asema Mwenyezi Mungu tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahabi, imeangamia ile mikono. Sawa, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Mwenyezi Mungu aliposema ameangamia, maana yake yule mtu atakufa vipi? Atakufa na yeye si Muislamu, yani atakufa kafiri, sio? Hebu fikirieni jamani, Qur'ani ishateremshwa hivi. Lau yule Bilali angesilimu, ati Bilali, lau Abu Lahab angesilimu, nini ingetokea? Nataka kidogo concentration yenu. Lau Bilali angeamua, lau Abu Lahab angeamua leo bwana mimi nasilimu, maana yake hajaangamia. Kwa hivyo yeye katika kutaka kupinga Uislamu alikuwa afanye jambo moja, alikuwa aseme bwana ashhadu an la ilaha maanake bwana Mtume asema Uislamu unafuta yote yaliyotangulia, lakini ndo mpaka bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe confident aseme huyu ameangamia na bado hajafa. Hiyo yamaanisha nini? Yamaanisha yule aliyoteremsha hii anajua mwisho wake yule anajua huyu atakufa lini. Sijui kama hapa tumefahamiana. Sasa basi, la kushangaza, Abu Lahab wajua alikufa lini? Baada ya hii aya kushuka alikufa takriban baada ya miaka 400, 400, baada ya miaka 14. Yani hii aya iliteremshwa zile siku za kwanza za kwanza za da'wa. 10 years later ama 13 years later ndo Abu Lahab yaje kufa. Fikiria alikuwa na miaka 13 kufanya nini? Kusilimu. Na kuna wengi katika Makureishi walisilimu. Saidina Umar alisilimu. Saidina Umar alikuwa mwanzo yeye ndo adui mkubwa wa Uislamu. Saidina Abu Sufyan alisilimu, alikuwa adui wa Uislamu. Saidina Muawiya alisilimu, alikuwa katika maadui wa Uislamu. Khalid bin al-Walid, Ikrima ni katika watoto wa Abu Jahli. Hind, hao wote ni katika watu walikuwa maadui wakubwa wa Uislamu, lakini walifanya nini? Walisilimu. Ya Abu Lahab angesilimu ingekuwa Qur'ani ishaharibika. Maanake angesilimu automatic ingekuwa hajaangamia. Haya. Kwa hivyo Qur'ani yenu ina mako. Angalia. Pamoja na kuwa alikuwa na uwezo, yeye alikuwa kalima moja, neno moja tu angevunja Uislamu wote. Yaani angesema bwana, angalia, mimi nimeshuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Pale pale watu wangekuja wakasema, "Eh, Qur'ani yenu haina maana, manake Qur'ani imekwambia huyu ataingia motoni." Hii ni katika miujiza, na miujiza iko mingi. Na miujiza ya Qur'ani iko alhamdulillah mpaka siku ya Kiyama. Miujiza ya Qur'ani iko, na hii ndio raha ya muujiza huu wa Qur'ani, si kama miujiza mingine. Ndio maana maulama wameinua sana muujiza wa nini? Wa Qur'ani. Naam. Endelea Sheikh. Wa annahu alayhi salatu wassalam sadiqun fi jami'i ma akhbara bihi anillahi ta'ala. Anasema lazima pia tuamini kuwa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mkweli, sadiqun, ni mkweli fi jamii ma akhbara bihi, katika kila alichofanya nini, alichokieleza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja hapa duniani, ametubashiria pepo, ametuonya kuhusu moto, na kuna visa vya watu ambao wamefanya nini, wametangulia, eh? Kuna mambo ambayo yatakayokuja baadaye, eh? Kuna maamrisho Bwana Mtume ametupa, kuna makatazo Bwana Mtume. Lazima mu'min aamini kuwa haya yote ni nini, ni ya kweli. Na kama ameyasema ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema mina sirati. Sasa atataja mifano, eh? Mfano wake ni nini? Sirati. Sirati ni nini? Naam? Ni kama njia. Wao wenyewe wanasema ni kijibriji kidogo. Ni kibriji kidogo kinachopita chini yake ni moto. Kila mtu siku ya kiyama atapita. Kila mtu siku ya kiyama atapita hapo. Utakuingia peponi mpaka upitie hapo. Lazima utapita. Na hicho ki bridge wanatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisema, asema ni chembamba kuliko unywele na ni sharp kuliko upanga. Haya, kibriji hicho utatembea vipi? Na asema Bwana Mtume kila mtu atatembea kulingana na amali zake. Yule mwema Hata hatoshtukizia yule mtu bora zaidi, hata hatoshtukizia, atakuwa yuauliza hiyo sirati wapi? Ewe, kumbe ashapita. Yeye ampita sehemu, aona tu sehemu ya kawaida, kumbe amepita nini? Sirati. Asema kuna na wengine watapita kama lightning, watapita kama utaje ile umeme, mbio kweli, sha. Ataona, lakini atapita kama umeme. Mungu atampitisha kama umeme. Kuna wengine nao haya watapita kidogo spidi, yani kila mtu kulingana na lile gari lake, na gari lako ni amali, ama tuseme miguu yako ni amali. Umefanya amali nyingi, mbio. Wewe ni wale subhanallah, kama kina sisi, Mungu atujalie tupite tu salama jamani. Kuna watu watapita kwa kutambaa. Bwana Mtume anasema kuna watu kwanza watapita kila saa wana tetea tetea, waona kama ambayo wataanguka maskini. Hiyo ni adhabu tosha. Wewe ukiona wendao, yani ndio enda kwenye moto, ni adhabu tosha. Kuna wengine maskini hawatopita. Ukifika pale wataanguka motoni. Wala Mungu asitujalie ni miongoni mwao. Hiyo ndo sirati. Na mara nyingine mtu anaweza kushangaa, jamani, itakuwaje hiyo sirati ati ni ndogo kama tutatembea vipi? Sio? Mara nyingine watu huuliza. Moja katika maulama wa kitambo akiitwa Al-Imam Al-Ghazali, tumemtaja nafikiri mwanzo wa kitabu Al-Imam Al-Ghazali. Huyu Al-Imam Al-Ghazali alisema maneno ajib sana, yani maneno mazuri sana. Asemaje? Yule Mola, yule Mungu aloweza kumfanya ndege apae juu, aloweza kumfanya kurabu afanye nini? Apae mbinguni, basi ana uwezo wa kufanya wewe utembee kwenye nitaje? Kwenye hiyo hata unywele, kwenye sirati. Yule ndege kupaa na chini yake hakuna kitu, na wewe ukitembea chini yako kuna kitu chembamba, ipi rahisi kiakili yani? Ha? Yule ambaye yatembea na chini yake kuna kitu chembamba, manake yule anayepaa juu chini yake hakuna. Kama wewe umeweza kuamini ile, mbona usiamini kuwa Mungu atakufanya utembee kwa sirati? Basi sisi tukiambiwa mambo kama haya, ilikuwa tuambiwa, baadhi ya mashekhe zetu tutuambia, hapa duniani tulipo wengi, wanadamu wengi wanadhani wanafikiria, lakini uhakika wa mambo ni kuwa hatufikiri kikamilifu. Ile fikra zetu ziko limited. Maana mtu atakwambia, bwana, basi utatembea vipi katika ile? Ama mtu anasema, utatembea vipi katika maji bwana? Sasa Mungu ameweza kufanya mnyama ambaye hata hana akili kama wewe apae mbinguni bila ishkali. Je, wewe kutembea juu ya hiyo sirati? Subhanallah. Kisha asema wal mizan, na pia siku ya kiyama kutakuwa na nini? Mizani. Mizani ambayo itapima amali zetu. Sawa? Mara nyingine mtu anaweza kuuliza, lakini si Mungu yajua amali zetu, basi anahitaji mizani kwa nini? Naam, maulama wanasema hii ni namna ya kusimamisha hoja. Ni namna ya kusimamisha hoja. Hata mfano hatufananishi Mungu na kitu, lakini ukiangalia kama darasani, mara nyingine mwalimu anajua mwanafunzi fulani hajui jawabu, lakini anamuuliza kusudi. Maanake lau yule mwalimu atamwambia wewe hujui jawabu, hukufanya, huku revise, akitaka kumpiga yule mwanafunzi anaweza ona kama nimeone. Lakini mwalimu akitaka kusimamisha ile hoja anamuuliza mtume, anamuuliza yule mwanafunzi, afwa, anamuuliza mwanafunzi, hajibu ile swali. Kisha yule mwanafunzi akishindwa, mwalimu atamwambia nini? Ah, wewe hauku revise, ama haukufanya homework, ama haukusikiza darasani, ama hauku understand, haukuelewa. Anamchapa pale. Yule mtoto hawezi kusema amedhulumiwa. Manake ishajulikana kuwa yeye hajui jibu. Basi ndo miongoni mwa lengo la inaitwaje ya mizani. Maulama wanasema katika hikma ya mizani ni kuwa ile hoja itasimama. Wewe siku ya kiyama utasema ya Rabbi bwana, mimi nilifanya, umeletewa mizani, amali zako hizi hapa nzuri, amali zako hizi hapa mbaya. Ikiwa amali zako zimeshinda, waingia motoni. Yaani wewe mwenyewe umeona, sio ati unakuja unasema unakataa, unakanusha. Hapana, ingawa Mungu yajua kila kitu. Walillahi almathalu ala. Sema walhaudh, walhaudh, sio kwani kuna walhaudh min as-sirati walmizani walhaudhi, sio? Na hii haudhi nini? Ni kisima cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa, la ilaha illa Allah Rasulullah. Na hiki ni kisima asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, sawa. Hiki ni kisima ambao Bwana Mtume atakuwa akinywisha watu siku ya Kiyama. Kutakuwa na kiu kali. Asema Bwana Mtume, mwenye kunywa kutoka kwenye kisima hicho hapati kiu milele. Inshallah Mungu atujalie tuwe ni wenye kunywa kwenye kisima hicho. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna watu katika umma wangu watakuja kwenye kisima hicho na watafukuzwa. Mimi nitasema kuambia wale malaika, mbona bwana mwawafukuza hawa? Nani watu katika umma wangu? Wale malaika watamwambia, wewe hujui hawa walizua nini, haujui vituko gani walifanya baada yako.
Hawa walifanya ukorofi baada yako ya Rasulullah, wala Mungu asitujalie miongoni mwao. Bwana Mtume katika hadithi nyingine anasema kuna watu watanyishwa na Saidina Abubakar, kwa waenda pale wewe wanyishwa yale maji na Saidina Abubakar, wengine watanyishwa na Saidina Umar, wengine watanyishwa na Saidina Uthman, wengine watanyishwa na Saidina Ali, wengine watanyishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema na kuna wengine watanyishwa hawaoni mkono wao, wanaona tu automatic wamenyisha nini maji. Wakiuliza nani anatunyesha, wasomewe aya wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na Mwenyezi Mungu akawanywisha kinywaji kilicho tahir, kinywaji kilicho safi, ishara kuwa hawa wamenywishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Subhanallah, Mungu atujalie tu miongoni mwao. Sawa, kuna na haudhi. Kisha asema wa ghairi dhalika min umuri al-akhirati wal barzakh, na mambo mengine ambayo Bwana Mtume ametueleza kama mambo ya akhera, yani miongoni mambo mengine ya akhera, mambo yote yale ya akhera aliyotueleza lazima sisi tuyaamini. Wal barzakh, barzakh ni ule muda baada ya kufa mpaka kiyama, inaitwa barzakh. Sawa, na lazima tuamini kuwa kuna adhabu ya kaburi, lazima tuamini kuwa kuna adhabu ya nini? Ya kaburi. Kisha asema hapa shekhe, wa min suali almalakaini, na katika maswali ya nani? Ya malaika wawili. Lazima tuamini kuwa kuna yale maswali Munkar na nani na Nakir kwenye kaburi, watatuuliza man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, wewe ni nani mola wako, nani mtumi wako, nani dini, ni ipi dini yako? Tutaulizwa hayo maswali tukiingia kaburini. Wakati juzi tulikuwa rafiki anasema nini bwana, itabidi tutafute leakage bwana. Wengine anasema nimehifadhi mimi nimecram bwana. Maulama watuambia pale kramu utakapo kramu pale, jibu lako ni kulingana na amali yako, jibu lako ni kulingana na amali yako. Marabuka, wewe hata kama hujui Kiarabu utajibu kama una amali. Ulikuwa una swala, marabuka rabbi Allah. Marabuka, wewe huna cha swala, huna cha nini, utasema nini? Ilikuwa Mola wangu ni mpira, ilikuwa Mola wangu ni pesa, ilikuwa Mola wangu ni nini? Waliyadhu billah. La, lazima wewe ujue hapa utajibu kule kulingana na amali zako, ujue Kiarabu utakachojua, uhifadhi utakavyohifadhi, usome utakavyosoma. Bila amali uendi mahali, bila swala, bila swam, bila. Na yule ambaye amali zake ni nyingi utapata majibu automatic, automatic, hana haraka, yani hana shida yote. Kija Munkar na Nakir pale, oh, mambo mazuri wamekuja wenyewe wametabasamia, ah bwana, marabuka, yule moja kwa moja rabbi Allah. Subhanallah. Haya, asema wa adhabi alqabri wa naimihi, na pia lazima tuamini kwa adhabu ya kaburi na neema ya nini ya kaburini. Sawa. Kisha asema wa anna alqur'ana, lazima pia tuamini kwa ya kwamba Qur'ani wa jamia kutubillahi almunzalati haqqun, lazima tuamini kuwa vitabu vote Qur'ani pamoja na vitabu vote vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu ni vya haki. Sawa, lakini tuelewane, sisi hatuwezi kusema idadi fulani, hatujui ni idadi, lakini vitabu viko vingi. Almuhimu vote ni haki. Kisha kitu cha pili, haya sasa kuna Biblia, kuna sijui kitabu sijui anahitaji kile cha Wayahudi, wao wanadai ni vitabu vya Saidina Musa na Wakristo wanadai ni kitabu cha Saidina Isa. Sema la, tuamini kuna Injili, lakini sio hii. Hii imefanya nini? Imebadilishwa badilishwa kwa urahisi. Tuamini kuna Injili, iko wapi? Ah, hatujui sisi. Mwenyezi Mungu hakutuambia kwa atahifadhi Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wa inna lahu lahafidhina, sio? Na sisi tutaihifadhi hiyo aya, hiyo itoje Qur'ani, bas alhamdulillah. Lakini vitabu vilivyotangulia havituhusu sisi, hatujui. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema wal malaikata haqqun, lazima pia tuamini kuwa malaika ni haki. Muislamu lazima aamini kuwa kuna malaika. Haiwezekani Muislamu ati hajui ama haamini kama kuna nini, kuna malaika. Wal jannata haqqun, na lazima tuamini kuwa pepo ni haki. Sawa. Kisha asema wanara haqqun, lazima tuamini kuwa moto ni haki. Kisha mwisho asema wa jamia ma jaa bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haq, na kila kitu alichokuja nacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nini? Ni haki. Lazima tuamini hapo inshallah. Na mpaka hapa itakuwa amemaliza mambo sasa ya tauhidi na mambo ya imani, mambo ya nini tu ya haraka ya muhimu kila mtu anayehitaji. Inshallah darasa itakayokuja sasa tutaingia katika mlango wa udhu. Tutaingia katika mlango wa udhu.
Tutazungumzia ni maelezo ya udhu. Sasa tutaingia kwenye mambo ya kifikihi. Hapa tumezungumzia mambo ya aqida, sio? Naam. Tutazungumzia sasa mambo ya udhu. Kuna swali lolote?
Hakuna
Naam.
Naona darasa limeeleweka.
Warabu vipi? Sawa. Inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad an-nabii al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwala wa akhira.